Siku ya leo Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu wameonekana kwa mara nyingine tena wakiwa kwenye staili za kimapenzi zaidi. Sijui bibie Zari the Boss Lady huko hali ni gani? Sio mimi wala sio maneno yangu, ni baadhi ya comment tu ambazo nimekuwa nakutana nazo baada ya Diamond Platnumz kufanya kwake yeye akiwa na Zuchu Zuhura, mtoto wa Bi Khadija, mtaalamu wa taarabu au vipi bwana? Sasa nilichofurahishwa ni vile ambavyo raia wanapenda kuona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanaendelea kufanya ya kwao. Wako watu pia hawapendezewi kabisa wanaposikia inawezekana hii ikawa kiki. Sijui wewe kwa upande wako kupitia maoni pia hapo chini unaweza kuniambia kupitia na hiki. So leo baada ya Diamond Platnumz kuonekana na bibie Zuchu, kwa sababu tayari tunaambiwa mnyama yuko nchini Tanzania, kimya kimya unaambiwa hiyo ameshatua hapa TZ. Sasa juzi kati baada ya kukusogezea zile stori za Zuchu na nini, na nilikuelezea pia ni kwa namna gani inawezekana maex zake wakawa hawafurahishwi na hiki kitu ambacho kinaendelea, na ukizingatia sasa hivi pia kuna taarifa zingine tu pembeni kwamba inasadikika bibi Alia pia kutokea Wasafi TV pale, inasadikika inawezekana pia naye akawa mjamzito. Lakini lengo langu kwa leo sio hilo bwana. Mimi lengo langu ni kukufahamisha tu kwamba kwenye hii picha ambayo Diamond Platnumz na Zuchu imeonekana mikono yao ikiwa imeshikana kimahaba zaidi, na kwa wale ambao tunafahamu mkono wa Chibu the way ambavyo huwa anakata nails zake zile, yani mikono yake ukimtizama ana style fulani hivi ya kukata kucha, na kuna siku mwenyewe alisema yeye anapenda sana kungatangata vikucha vyake au vipi. Sasa Zuchu pia ametuonyesha hiyo posti akiwa ameshikana mikono na Chibu Dangote, ambapo kwa wale tunaofahamu wengi wa mambo kwamba huu mkono ni wa bwana Nasibu Diamond Platnumz, bosi wake huyu hapa. Penzi limepamba moto mtazamaji. Hayawi hayawi tunaambiwa ndo hivyo tena, tunaelekea tarehe 14 na kila kitu kinaenda kuwa hadharani kabisa, yani ni malavidavi tunaambiwa ni mwezi wa ndindindi, Wasafi wenyewe wanasema hivyo. So wewe pia na mtu wako mnaweza mkajoin hivyo pale Mlimani City kwa ajili ya kucelebrate love. Sio lazima tuwe na mpenzi wako, unaweza kuwa wewe na mzazi wako, mamako, mdogo wako, pia familia tu ile, unajua mkabrace pia mkaenda kusherekea mapenzi. Yani siku ya mapendo daima. Ziko siku nyingi za kufurahia kwenye maisha, sikukuu tofauti tofauti, lakini 14 Tanzania hapa tumeambiwa 14 ndo siku ambayo so tutakwenda kutizama. Wakati tunasubiri pia kwenda hiyo 14, tumeendelea kuona vitu vingi sana ikiwemo hili ambalo tunaliona sasa hivi, Zuchu pamoja na Chibu Dangote kwenye mikono wakiwa wameshikana kimapenzi zaidi. Yani this is not eti bosi na mfanyakazi wake mtazamaji. Hem, tufike sehemu tu ya kweli. Yani hizi namna hizi. Unakumbuka mara ya kwanza walionekana wakiwa wanaelekea dina na staili yao ya ukaji kwenye gari, the way ambavyo walikuwa wanasikiza nyimbo, Diamond Platnumz anamsogelea Zuchu usoni na kupiga naye story. Hiyo ndio ilipelekea watu wengi kuamini kwamba inawezekana hapa tukawa tunalishwa matango pori. Hawa jamaa wana date bwana. Sasa hizi clip ambazo zinaendelea kupostiwa, namna ambavyo wanashikana mikono na nini na nini, bado zinaleta doubt sana kwenye vichwa vya watu, kwa sababu haiwezekani bwana, haiwezekani eti bosi na mfanyakazi wake mkawa mnashikana like this, haiwezekani kabisa. Mimi nafikiri ni moja kati ya wadau ama watu ambao sina hila kabisa na mapenzi ya watu, na siwezi kusema eti sipendi. Mtoto wa kiume anakaje mbele za watu nasema mimi sipendi mahusiano ya fulani na fulani, mwisho wa siku utakuwa nataka waje kudeti na wewe. Kwa hiyo cha msingi ni kubless tu, kama wawili wamependana basi sawa, sisi ya kwetu ni macho. Lakini leo pia wameendelea kuprove wrong kwa watu ambao tunaendelea bado kuwa na doubt nyingi kwamba eti inawezekana ndugu zetu hawadeti, maybe ni mambo ya kikazi tu, wapi na wapi. Hapa hakuna kazi, kilichobaki ni mapenzi tu. Wako watu pia hawapendezewi kuona kama inawezekana Chibu pamoja na bibie Zuhura wakawa na date, namzungumzia Zuchu hapa. So kama wewe pia ni moja kati ya raia ambao hawapendezewi na penzi la Chibu na Zari, unaweza kuzungumza na mimi kupitia sehemu ya maoni hapo chini kupitia GOWSIP Gossip and Local, kaniandikia pia maoni yako zeni tukaekana sawa tu, hamna ambacho kinaharibika ndugu yangu, lakini tuendelee kufurahia pia maisha ya wenzetu. Wanasema Mwenyezi Mungu anakubariki sana pale ambapo unamwombea mwenzako afanikiwe. Yani hata adui yako ukimwombea afanikiwe, basi Mwenyezi Mungu pia anakubless sana na wewe. So mi kwa leo nimeona ni fresh kama nitakufahamisha na nitakujuza juu ya kitu ambacho kinaendelea kati ya Platnumz, Chibu Dangote, Diamond, mtoto wa Bi Sandra Pamoja na bibi Zuchu mtoto wa Bi Hadija, au vipi bwana? Bi Hadija pia alibless bwana kwamba wanaweza kadeti tu fresh ile kinoma noma, hakuna ambacho kinazuia kwa sababu hawa sio mtu na kakake bwana. Kwa hiyo kelele zipungue, au vipi mtazamaji wa Gossip Unlock? Unaweza kudropisha maoni yako, press ni moja, nimekwambia hapo chini, niandikie maoni yako, niambie pia unatizama kutokea wapi Gossip Unlock. Mimi kwenye kipaza sauti hiki cha Gossip Unlock naitwa Samba. See you next time.